Kaka Twaha, napendekeza tufuate ule utaratibu tulijiwekea maswali matatu ili tuende tukienda moja baada ya jingine tunaweza tukachukua nini muda mrefu sana. Pate maswali mengine mawili alafu niyajibu pamoja kama yapo, tusilazimishe kama hayapo.
Aya, asante, asante, asante Mheshimiwa Tundu Lissu. George karibu.
Asante sana, asante.
Asante,
Kuna George wawili na nimeitwa George, nadhani niko peke yangu.
Eh, ni George. Karibu George.
Asante sana,
Ya, ya, George Mwaipungu, alafu uongeze sauti kaka, ongeza sauti. Karibu George,
asante. Hapo sauti inasikika?
hapo loud and clear, safi.
Asante sana. Kwanza ni wasalimu sana na pili, hii ni wakati mwafaka wa kujifunza mengi na madhaifu ambayo yamekuwa yakijitokeza, ambayo mengine yanajitokeza kwa sababu tu hatujui ni mikakati ya wenzetu. Lakini mimi nilikuwa nina maswali mawili kutokana na takwimu zinavyoonyesha kwamba mara nyingi fomu huwa zinakataliwa au zinawekewa mizengwe ya makusudi ili watu wapite bila kupingwa. Je, hakuna sheria inayo turuhusu kuwashtaki wale wakurugenzi au wasimamizi wa uchaguzi ambao wanakataa kupokea fomu? Na pili, hatuoni kama ni wakati muafaka kwa sasa, wakati wa urejeshaji wa fomu, at least tuwe na, kwa sababu teknolojia imekuwa sana, wakati wa urejeshaji wa fomu tuwe tuna rekodi yale matukio ili kuweza kuexpose wale watu ambao wanakuwa wanafanya kazi zao kwa bureaucracy. Asante.
Johnny karibu kwa swali la tatu.
Asante ndugu Mwaipaya, sijui nasikika vizuri?
Loud and clear kaka.
Asante, naomba nitoe maelezo kidogo tena nimalizie na swali. Kwanza ninamshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Tundu Lissu, Mungu azidi kukutia nguvu na kukutunza. Lakini kwenye hili la uchaguzi tunajua kwamba tatizo kubwa ni kama ulilolisema juzi kwamba ni tume na system ilivyo. Uchaguzi ukienda kufanyika, CCM wanakaa kupanga njama kuhujumu uchaguzi. Kwa hiyo ndo wanapitisha hizo kanuni, yani wanaweka vikwazo kwamba wanashindaje, kama jamaa mmoja Bashiru alivyosema kwamba wanatumia dola kubaki madarakani. Kwa hiyo haya matatizo tunayoyaongea hayawezi yakatatulika ikiwa CCM iko hapo, kwa sababu wao wanakaa na wanawaita watu wenye akili kwamba tufanye mbinu gani ya kuweza kuhujumu. Kama kuna mtu ambaye alishawahi kuhudhuria vikao vyao au ambaye anajua vitu vya ndani, najua Mheshimiwa Tundu Lissu unajua, una vitu unavijua. Huu ni mpango mkakati ambao huwezi ukafa hivi hivi, silence dead. Kusema kwamba sheria hipi? Au wenyewe kuanzia mahakama yote ni corruption, yani ni mfumo, yani ni serikali ndio imeshikilia mahakama, ndio imeshikilia tume, ndio imeshikilia kila kitu. Kwa hiyo kitu ambacho tunabidi tufanye, ambacho mi nakiomba na nikiombe sana kwa wanachadema tukifanye, au kwa wananchi, hata kama sio mwanachadema, tupiganie kupata katiba mpya. Hawa majamaa wakibaki hapo madarakani, Hata ukisema unani ufanye nini, kwa sababu ni hujuma wanazokaa pale wanazipanga kwamba tufanye nini tuhujumu uchaguzi, kwa sababu hao majamaa wako lazi kwamba ndio maana tukiona kwamba fulani anasumbua, wako tayari kumuua. Mheshimiwa Tundu Lissu, unajua, yani wewe ni shahidi wa wazi, wakiona kwamba fulani anasumbua wanakuja kukuua. Kwa hiyo hawako lazi kuona wanatoka. Kwa hiyo niombe mjadala wetu mkubwa. Tunashukuru Mheshimiwa Tundu Lissu kwa elimu yako unayotupa au na kuwapa ambao hawajui, lakini tiba ya solution hii ni ya hili tatizo ni kupata katiba mpya ambayo kwa sababu hivi vitu tukipata mfano tume huru ya katiba, hata sheria zikibaki hivi hivi hakuna mtu ambaye ataenguliwa, kwa sababu watakuwa wanasimamia hizi kanuni na sheria ni mtu ambaye yuko ni huru, ambaye ukija kuangalia majority hawaipendi CCM automatic, lakini kwa sababu ma CCM wamewekwa. Mfano mdogo, ukitizama wakurugenzi wengi au viongozi wengi ambao wapo pale ni wapo kwa sababu hawastahili kuwa pale. Kwa hiyo kwa sababu hawastahili kuwa pale, wanalinda fadhila, wanalipa fadhila kwamba tuendelee kubaki. Ndio maana ukiangalia hata CCM wanaweka watu ambao ni wajinga, wapumbavu, ambao hawastahili kuwa kwenye hizo nafasi, ambavyo ukimpa mtu kitu ambacho astahili, anajitahidi kukilinda kwa nguvu zote, atajitahidi kuua. Ndio maana kwa mfano ukiangalia hata mapolisi wanawaacha watu ambao wanastahili, wanawaweka ambao hawastahili. Kwa hiyo wakiwaweka yule ambaye astahili, kwa sababu anajua kwamba hii kitu nimeipata kwa sababu sistahili, ndio maana yuko tayari wakimwagiza nenda kapige, au anaenda kupiga kwa sababu anajua hiki kitu nilikipata sio kwa sifa nilionayo. Sifa ni ukatili, roho mbaya na kufanya vitu ambavyo viko kinyume na sheria na katiba.
Kaka John.
Kwa hiyo hicho na nyendo wanafanya.
Kaka John,
Kwa hiyo kwa kumalizia swali langu nilikuwa nauliza Mheshimiwa Tundu Lissu, ya naomba mtuambie tunaanza lini mikutano ya hadhara.
swali tafadhali.
Asante mheshimiwa.
Bila shaka hili ni sio swali, kwa sababu tupo mada yetu ya leo inasema utaratibu wa uteuzi wa wagombea na
Umepotea kaka Mwaipaya.
Bila shaka nimerudi, naona mtandao ulisheki kidogo, na nilikuwa nasema lile sio swali, kwa hiyo nina cancel, nachukua swali la mwisho. Joseph, karibu kwa swali, au Grayson, karibu.
Asante kaka Mwaipaya na wanarumu wote, asante mwenyekiti na rais, makamu mwenyekiti. Moja ya changamoto zingine tulizoziona huku majimboni na hasa katika hatua za uteuzi ilikuwa ni masuala ya uraia, hasa hasa kwenye majimbo yale ambayo yako mipakani. Wagombea wetu hasa wa Chadema walisumbuliwa sana kwenye swala la uraia na wengi walienguliwa kwa sababu hizo. For instance, hapa Ilemela kati ya kata 19 tulizokuwa nazo kata nne ziliondolewa, lakini moja ya sababu kwenye kata ya Nyamhongolo ya kumuondoa aliyekuwa mgombea wetu ilikuwa ni suala la uraia, pamoja na kusubmiti supportive documents zote zinazomuonesha ni Mtanzania, kwa maana kuanzia vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya masomo vya kusoma, vyeti vya ajira, na bahati nzuri alikuwa mtu mzima amestaafu, na shughuli zote alizozifanya. Hata tulipokwenda uhamiaji ya hapa mkoa wa Mwanza tulizungushwa, ikaonekana kama ni ishu ambayo iko planned, na hata tulipokata rufaa kwenye Tume ya Taifa huko Dodoma, bado kulikuwa kuna shida. Sasa na hili pia Mheshimiwa Rais, uliangalia kama ni changamoto hasa Sisi kwa hapa ilikuwa ni hiyo tu, zingine zilikuwa changamoto nyingine ambazo kila mtu amezishare, lakini kwenye majimbo ya mipakani Tunduma au huko Misenyi au kule Tarime na maeneo ya Rorya, watu wanasumbuliwa sana kwenye wakati wa uteuzi kwenye masuala ya uraia, na hili na ninadhani ukija pia unaweza ukatusaidia Mheshimiwa Rais, ili tuone namna gani pia tunaweza tukasaidia katika hatua hiyo ya uteuzi. Asante sana.
Asante, unaweza ukazima maiki yako. Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu.
Asante, asante, asanteni kwa maswali na maswali yote ni mazuri kwa kweli. Kama nilivyosema, kitu muhimu ni tujengeane ufahamu. Usipofahamu jambo utapigwa nalo bila hata kufahamu unapigwa na kitu gani. Na ndio maana in fact ndio maana ya baadhi ya maswali ambayo yanaulizwa humu. Nianze na hilo swali ambalo umelikataa kaka Mwaipaya. Hii hoja ya nani ya John kwamba tatizo ni katiba mpya, kwa tupiganie katiba mpya, na mimi nakubaliana naye, lakini ukimsikiliza kwa makini unajua kwamba actually watu wengi tunazungumza katiba mpya kijuujuu sana bila really kujiuliza hivi kwa nini tunaita katiba mpya? Ni vitu gani vinaifanya iwe katiba mpya? Na haya mambo kwa nini tunasema jibu lake ni katiba mpya? Kama ambavyo nimezungumza kwenye hili swala la uteuzi wa wagombea, kuna masharti yanayohusu uteuzi. Mtu anayetakiwa kugombea ni mwenye sifa za kugombea, na sifa za kugombea zimewekwa kwenye katiba, zimewekwa kwenye sheria za uchaguzi, zimewekwa kwenye kanuni za uchaguzi, zimewekwa kwenye hayo maelekezo ambayo tume inayatoa kila mara. Sasa usipoyafahamu hayo masharti usipoyafahamu haya masharti yaliyowekwa katika haya maeneo manne, unapozungumza katiba mpya una maana gani hasa? Katiba mpya iseme nini? Au tunasema katiba mpya tu bila kujiuliza ni mpya kwa nini? Ni kipi kinachoifanya mpya? Sasa kwenye hili la uteuzi wa wagombea, katiba mpya tofauti na ya sasa, katiba mpya lazima iseme ugombeaji, kugombea uchaguzi ni lazima kuwe na wagombea. Maana yake ni kwamba katiba iseme hakutakuwa na wagombea wa kupita bila kupingwa. Kinachoifanya mpya ni hicho. Katiba ya sasa inasema rais tu ndio lazima apigiwe kura, wabunge akiwa peke yake apigiwi kura, diwani akiwa peke yake apigiwi kura, mwenyekiti wa mtaa, wa kijiji, wa kitongoji akiwa peke yake apigiwi kura. Na kwa sababu sheria imesema wakiwa peke yao hawapigiwi kura, ndio maana ya fujo zote hizi zinazotengenezwa majimboni.
ili CCM wabaki peke yao. Kwa hiyo katiba mpya kwenye hili ni katiba mpya kusema hakutakuwa tena na mgombea anayepita bila kupingwa. Ndicho kinachoifanya iwe mpya. Naeleweka? Na vile vile iweke hayo masharti mengine niliyoyasema kwamba kama kanuni kuu ni kwamba mtu asiyekuwa na sifa zilizowekwa na katiba ndio ambaye hataruhusiwa kugombea. Sifa nyingine zilizowekwa na sheria za kawaida au kwenye kanuni au kwenye maelekezo, asipozifuata atakiwe kuzirekebisha, ili akirekebisha agombee. Kwa hiyo kama hujapeleka picha iliyo sawasawa, unaambiwa tunakupa siku 3 au 2 au ngapi, muda wote ule ukaleta picha sahihi. Hujaandika jina la chama sawasawa, futa hapo na wino mweupe, andika jina la chama sawasawa. Hujaandika jina lako sawasawa, unatakiwa ufanye nini? Unapewa fursa ya kurekebisha jina. Muhuri wa katibu wa chama, badala ya katibu wa chama wa wilaya wewe umeleta muhuri wa katibu wa chama wa jimbo. Unapewa muda wa kwenda kurekebisha ili ulete muhuri unaostahili. Haya masharti mengine haya yawekewe utaratibu wa kurekebishwa kunapokuwa na makosa. Hiyo ndiyo maana ya kuwa na katiba mpya. Tusiseme katiba mpya tu kwa sababu neno limekuwa tamu bila kufahamu ni mpya kwa nini. Contents za kwa ni mpya, muhimu upya wake upo kwenye yaliyomo kwenye hiyo katiba, sio kwenye ganda la juu. Kwa hiyo kaka John, tupiganie katiba mpya, lakini muhimu tufahamu upya wake ni kwenye haya mambo tunayoyajadili haya, sio mpya tu bila nini. Upya wake ni haya ambayo tunayazungumza yawe tofauti na yalivyo sasa hivi. I hope nimeeleweka kwenye hilo. Sasa nirudi kwenye haya ya nani, haya maswali mengine. Swali la Chief Ntobi kuhusiana na watazamaji wa uchaguzi. Taarifa zao zinatofautiana kwa takwimu na vitu kama hivyo, na utaratibu hasa unaohusu wasimamizi hawa watazamaji wa uchaguzi ukoje? Sheria ya uchaguzi imeweka utaratibu kwamba, na hii yote ni kwa lengo lilikuwa ni kuongeza macho katika mchakato wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na chaguzi safi. Kwa hiyo mojawapo ya best practices katika utaratibu wa sheria za wachaguzi, best practices kimataifa, ni kwamba wakati wa uchaguzi mkuu tume inaalika watu mbalimbali wa ndani na nje ya nchi wasiokuwa na upande kwenye uchaguzi ili kuja kuangalia uchaguzi huu unavyoendeshwa. Kwa hiyo kazi kubwa ya watazamaji wa uchaguzi ni kuangalia tu mchakato wa uchaguzi unaendaje. Je, unazingatia sheria na kanuni? Je, sheria na kanuni zenyewe ni nzuri, ni za kidemokrasia? Na kwa hiyo je, chaguzi hizi ni za kidemokrasia? Ndiyo maana yake. Uchaguzi ambao unaangaliwa na watu wengi, macho yakiwa mengi yanayotazama, nadharia ni kwamba wizi na uchafuzi unapungua. Wezi huwa hawaibi hadharani wakiwa kila mtu anaangalia, ndio maana huwa wanasubiri giza. Na wezi wa uchaguzi huwa wanasubiri giza la uchaguzi vile vile. Wanaondoa mawakala, wanazuia watazamaji wa uchaguzi na giza ya aina hiyo. Sasa tume imepewa mamlaka ya kukaribisha hawa wanaotaka kuangalia uchaguzi, ya kutoa accreditation kwa hawa watu wanaotaka kuangalia chaguzi zetu. Ni tume ndio inayotoa ruhusa, na pengine hapo ndio mahali ambapo pana udhaifu. Udhaifu wenyewe uko hivi: kwa sababu ya kufahamu umuhimu wa watazamaji wa uchaguzi. Watazamaji wa uchaguzi wakisema uchaguzi wako ulikuwa safi, ulikuwa huru na haki, unatamba huko na huko ukisema kwamba uchaguzi wangu ulikuwa halali, ulikuwa huru na wa haki, kwa sababu pamoja na mambo mengine watazamaji wa kimataifa na wa ndani wamesema hivyo, uchaguzi haukuwa na shida. Uchaguzi ukiwa na shida vile vile, watazamaji wakisema, wa ndani na wa nje wakisema kwamba huu uchaguzi huu ulikuwa ni wa kihuni, maana yake ni kwamba uhalali wako kuwa madarakani unakuwa ni wa magumashi. Kwa hiyo process ya election observation ni muhimu kweli, kwa sababu ina confer uhalali kwenye uchaguzi na kwa waliochaguliwa. Inatoa upako wa uhalali kwa waliochaguliwa. Sasa upako unaotakiwa kutolewa ni upako halali. Manukato yanayotakiwa kutolewa na watazamaji wa uchaguzi yanatakiwa yawe manukato ya kweli, sio manukato ya kihuni. Sasa tume kwa kufahamu hii na CCM na serikali wanafahamu kwamba watazamaji wa uchaguzi wanaweza wasikupe hayo manukato ya uhalali. Wale ambao wako huru sana, mkiwaruhusu waje, wanaweza wakatuharibia. Badala ya kutupa upako wa uhalali wa uchaguzi wetu, wanaweza wakasema uchaguzi ulikuwa wa kihuni, tukapata shida. Ukichaguliwa kihuni, nani anayekusikiliza kimataifa? Kwa tume kupewa mamlaka ya kutoa accreditation kunaipa nguvu tume kuamua nani atoe huo upako wa uhalali. Na tume ambacho imekifanya baada ya uchaguzi wa 2015, actually uchaguzi wa 2015 ulalamikiwa sana kwa sababu ya mambo yaliyotokea Zanzibar ya Jecha. Basically watazamaji wote wa uchaguzi walisema huyu nilikuwa ni ushenzi tu. Kwa kwenye uchaguzi wa 2020 serikali ya Magufuli na tume yake wakaamua kwamba wasimamizi wa uchaguzi wadhibitiwe. Kwa ilichofanya kuwadhibiti wale wasimamizi wa kimataifa ambao huwa wanakuja miaka yote, wanakuja wengi sana, wa European Union hawakupewa accreditation.
Wale wananii wa Commonwealth Observer Group hawakupewa accreditation, hawakupewa ruhusa ya kuja. Wa taasisi za kimataifa kama IFES, na nimeitaja taja sana kwenye masomo haya, ambao wamekuwa wanaangalia chaguzi zetu tangu mwanzoni kabisa, hawakupewa nani nafasi nani this time. Badala yake waliopewa ruhusa ya kuja kuangalia watazamaji wa AU, nafikiri wangejua kwamba hawa wataalamu watakuja kusema nini, wasingewaruhusu. Kwa sababu katika taasisi za watazamaji zilizotazama uchaguzi wa 2020 iliyowapaka hawa CCM na tume yao sana ni wasimamizi wa AU, watazamaji wa AU ambao walisema kwenye hili tunalolizungumzia, walisema hizo sababu za kuengua watu ni sababu nyepesi na za kijinga. Na of course kwenye maeneo mengine wamesema vile vile mambo mengi mengi mazuri, ikiwemo la katiba mpya imetoka kwenye AU. Sidhani kama tume na Magufuli walitegemea kwamba watazamaji wa AU wangesema maneno makali kama hayo ya nini ya walioyasema. Watazamaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, hao ndio walioandika ripoti, baadhi ya ripoti za hovyo kabisa. Ilikuwa ripoti ya East African Community iliongozwa na yule rais wa Burundi Ntibantunganya. Huwezi ukaona hata ajabu kwamba huo msafara wa watazamaji unaoongozwa na Ntibantunganya na kina Nkurunziza utakuwa wa aina gani? Wasimamizi wa SADC, watazamaji wa SADC, nao Tanzania ni mwanachama wa SADC, nao serikali nyingi zinazotawala katika vyama nani katika nchi za SADC wengi ni ma CCM, CCM, ANC, Frelimo, ZANU PF, MPLA, SWAPO, mavyama ya aina hiyo, na wao ripoti yao ilikuwa ya hovyo hovyo sana. Lakini ripoti ya katika watazamaji wa ndani TEMCO ambayo imekuwa miaka yote inashiriki na inaunganisha mashirika ya kiraia 198 ya ndani ya nchi. Makanisa yote yalikuwa sehemu ya TEMCO, taasisi za Kiislamu zote zilikuwa sehemu ya TEMCO chaguzi za nyuma, na TEMCO wametoa taarifa nyingi sana nzuri. 2020 wote walikataliwa isipokuwa Redet ya Profesa nani huyu Mkandala. Na ukizungumza Redet unamzungumza Mkandala, unawazungumza maprofesa. Ukisikia jina mtu anaitwa Bernadetta Killian ni wale wale, Profesa Bernadetta Killian wale wale, Profesa Alexander Makulilo wale wale, Profesa Benson Bana wale wale, ambao miaka yote wanatumia usomi wao kuhalalisha mambo ya CCM. Ndio walipewa jukumu la kuangalia uchaguzi kwa taasisi za ndani na nyingine za CCM zitengenezwa na usalama wa taifa na nini, nao walipewa ile ambayo ni maarufu kuliko zote na imefanya kazi hii miaka yote, TEMCO ilikataliwa kabisa. Lengo ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unapewa upako wa uhalali na marafiki zetu hawa ambao wako huruhuru sana, hawa wanaweza wakazungumza maneno ya hovyo, msiwaite. Sasa wanapoandika ripoti, sheria haisemi kwamba ripoti lazima zifanane, na ripoti haziwezi zikafanana kwa sababu watazamaji wa uchaguzi in practice hawaendi katika kila kituo nchi nzima. Huo uwezo wa kukava kila kituo mara nyingi hawana. Ni ukizungumza vituo 81,000 vya nani, 80,125 vya uchaguzi mkuu uliopita, ni taasisi ngapi ambazo zina uwezo wa kuweka watazamaji kwenye vituo 80,000 vya uchaguzi. Kwa wanakuja mia ngapi, 200, 300, 50, 10, wanaandika ripoti zao kwa yale walioyaona kwenye maeneo walioyatembelea, sio yote, na vile vile kwa kuangalia sheria na taratibu za nchi na mazingira mengine yanayohusika na uchaguzi. Kwa hawezi wakaandika ripoti zinazofanana. Kitu muhimu ni kwamba hizo ripoti zao zinakuwa na ukweli kiasi gani, zinakuwa ni ripoti za hawa wanaotazama wanakuwa ni huru kweli kweli, au ni huru tu kwa sababu nini? Kama hawa kina Mukandala, ma CCM watupu, ma CCM wa vitendo, na ndio maana wamewekwa kwenye nini, kwenye kikosi kazi hiki cha Samia, kwa sababu ni watu wao. Na ukiangalia report after report after report ya mambo ambayo wamekuwa wanayaandika, zote zimekaa ki CCM CCM. Kwa hiyo haziwezi kafanana namna hiyo, na huwezi ukasema pengine, huwezi ukasema kwamba hawa wasiruhusiwe. Kitu kinachohitajika kwenye swala la ripoti za watazamaji wa uchaguzi ni kwamba kuwe na uhuru mkubwa zaidi wa uchaguzi kuangaliwa na watazamaji wa ndani na wa nje. Tume isiwe na kauli ya mwisho. Huo utaratibu wa nani aje nani asije usiachiwe tume peke yake. Ikiachiwa tume peke yake inafanya nini? Inafuata mambo ya nini? Ya Ikulu na ya nani. Utaratibu huu unaweza ukaamuliwa kwa mfano kwenye vikao vya mashauriano kati ya tume na vyama vinavyoshiriki katika uchaguzi, ili kuwe na nini? Kuwe na uamuzi wa wadau wengi, isiwe tume peke yake. Lakini idea ya kwamba waandike ripoti inayofanana hiyo haitakuwa sahihi. Hilo ni la Chief Ntobi. Niende kwenye swali la kaka George Mwapungu. Ameuliza maswali mawili. Je, hatuwezi kuwashtaki hawa wasimamizi wa uchaguzi wanaoenguengua watu? Na je, hatuwezi tukatumia teknolojia katika huu utaratibu wa uteuzi wa wagombea? Na jibu langu ni kwa sheria ya uchaguzi ilivyo sasa hivi, unaweza ukawashtaki wasimamizi wa uchaguzi, haijakatazwa. Unaweza ukamshtaki mkurugenzi wa uchaguzi, haijakatazwa. Lakini sheria inasema utashtaki baada ya uchaguzi. Anakuengua ili mgombea wa CCM atangazwe amepita bila kupingwa. Wakati anakuengua unaambiwa huwezi ukafanya nini? Ukapinga kuenguliwa ili urudishwe. Unaambiwa ukienguliwa kimakosa haki yako utaipata baada ya uchaguzi. Tukiweka kanuni inayosema kwamba uchaguzi ni wa wagombea na matokeo ya na kila hivi vizingiti vinavyofanya watu wanaenguliwa sasa hivi vikaondolewa, vikabaki vile vya kikatiba tu, maana yake ni kwamba hizo grounds za wasimamizi kuondoa watu kwanza zitapungua sana, zitabaki zile za kikatiba, lakini vile vile, na hii ni eneo ambalo sijalizungumzia, utaratibu wa utatuzi wa migogoro ya uteuzi ni eneo ambalo lilikuwa na shida sana kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Kulikuwa na rufaa nyingi sana.
Rufaa zaidi ya 600 kwa mujibu wa taarifa ya Tanzania Elections Watch, rufaa zaidi ya 600 hazikusikilizwa kabisa. Kuna rufaa nyingi tu ambazo hazikutolewa majibu. Sasa na hilo eneo linahitaji marekebisho. Moja, kuwe na uwezekano wa kuchallenge maamuzi ya wasimamizi wa uchaguzi na tume kuhusu uteuzi kabla ya uchaguzi. Na hapa kwa mfano kwenye uchaguzi wa wabunge, tunapoingia kwenye uchaguzi wa wabunge tunafahamu kwamba kesi za wabunge huwa zinafanywa na Mahakama Kuu. Kwa sababu hiyo, kila mkoa wakati wa uchaguzi, kila mkoa mahakama inaweka jaji mmoja au wawili, depending on majimbo, mmoja au wawili au watatu, yoyote itakayoonekana inafaa under the circumstances, ambaye kazi yake ni kupokea malalamiko ya watu yanayotokea wakati wa mchakato wa uchaguzi unaendelea. Kwa hiyo ukienguliwa, umeenguliwa na msimamizi wa uchaguzi, umekata rufaa, tume haijakusikiliza, jaji wa mahakama kuu aliyeko Morogoro au Singida au Dodoma, unakwenda anapewa muda wa kusikiliza rufaa yako na kuipatia majibu ndani ya wiki moja au mbili. Kwa mfano, kampeni sio inachukua miezi miwili. Tume, jaji, mahakama inapewa muda wa kusikiliza rufaa muda wiki moja au mbili, inatoa uamuzi. Mahakama ikisema hufai, basi angalau mahakama imesema. Lakini sasa hivi unaambiwa ukikataliwa na tume, subiri baada ya uchaguzi. Ukisubiri baada ya uchaguzi, I can tell you, na tutakuja kulisoma hili baadaye huko mbeleni, utatuzi wa migogoro ya uchaguzi baada ya uchaguzi, kutengua matokeo ya uchaguzi, hata uchaguzi haramu, ni process ngumu, haijawahi kutokea. Ndio maana hakuna uchaguzi katika historia ya nchi hii ambao kwa mwaka mmoja unakuta mahakama wagombea wabunge watano wameenguliwa na mahakama kukafanyika uchaguzi wa marudio. Hakuna. Angalia chaguzi zote, wawili mmoja, wawili mmoja, na mara nyingine na hakuna kabisa, kwa sababu process ya kuhukumu matokeo ya uchaguzi baada ya uchaguzi imefanywa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo badala ya kusubiri huo utaratibu mgumu wa kushtaki baada ya uchaguzi, kuwe na haki ya kushtaki wakati mchakato wa uchaguzi unaendelea, ili mahakama ziingilie kati kabla uchaguzi haujafanyika, watu warudi wagombee, wapigiwe kura. Na hii by the way ni mojawapo ya mapendekezo ya watazamaji hawa wa uchaguzi wa kimataifa. Wamesema maamuzi ya tume kuhusiana na nomination yaweze kupingwa mahakamani kabla uchaguzi haujafanyika. Ukifanya hivyo, unaiondolea tume nguvu kubwa ya kuengua watu ambayo imekuwa nayo miaka hii ya utawala wa CCM. Unaiondolea hoja kubwa ya kuondoa watu kishenzi kishenzi, kwa sababu wanajua hawana kauli ya mwisho. I hope nimeeleweka kwenye hilo. Kuhusu matumizi ya teknolojia, inawezekana kutumia teknolojia, lakini tuwe waangalifu sana. Teknolojia inaweza ikahujumiwa. Teknolojia inaweza ikahujumiwa. Niwape mfano tu, kwani sasa hivi hawatumii teknolojia?
Tume inapataje matokeo ya wabunge na rais kutoka kwa wasimamizi wa uchaguzi? Si anatumwa kielektroniki?
Yes,
Ni matokeo halali yale, kwa sababu tu yametumwa kiteknolojia?
sio halali.
Wala. Kwa hiyo inabidi kwanza sheria iweke misingi inayohakikisha kwamba hiyo teknolojia haitatumiwa vibaya. Kwa mfano, sheria iseme hivi: wakati wa kuposti matokeo, wagombea na mawakala wao, wagombea walioshiriki kwenye uchaguzi huo washiriki kwenye process ya kuyaposti hayo matokeo, na mawakala wa chama walioko kwenye tume inayopokea matokeo vile vile washiriki kwenye process ya kuyapokea hayo matokeo. Kwa hiyo kwenye jimbo, kwa mfano, jimbo unapotuma matokeo ya ubunge na urais kwenda kwenye tume, wanao sign off sio msimamizi wa uchaguzi peke yake. Sasa hivi anaye sign off ni mchaguzi, ni msimamizi peke yake. Kwa anapotuma wanatuma mambo ya uongo, mawakala hawaangalii, wagombea hawaangalii, wanatuma wanaoyataka. Mkisign off wote, bwana, matokeo ndio haya, ndio wewe una nakala, ndio wewe una nakala, ndio ya tume, wote tuna nakala, wote tutakubaliana, mna saini, yanatumwa mkiangalia. Kule yanapopokelewa ya Singida Mashariki, sheria inasema matokeo huwa yatakiwa yatangazwe aloud, yatamkwe kwa sauti. Sasa tumepokea Singida Mashariki, kuna hao wanaoyapokea, kuna mawakala wa chama wa vyama, tunapokea Singida Mashariki ndio haya. Kwa kuna huyu wakala wa Chadema anakuwa na uwezo wa kuwasiliana na wakala aliyeko jimboni, bwana na yaliyoletwa hapa yanasema hivi, ndivyo mlivyoyatuma, ndiyo hayo tuliyoyatuma, sawa. Bwana, yameletwa yako hivi, ndio mlio hayo sio yenyewe. Anaweka objection, haya sio matokeo halali ya Singida Mashariki. Kwa inabidi process ya Singida Mashariki irudiwe. Ikirudiwa yakatumwa sahihi, ni sahihi sahihi, yanawekwa. Ukifanya hivyo, teknolojia itakuwa na maana. Teknolojia haitatumika kufanyia uharamia. Technology is not neutral. Kama inatumika katika mazingira ya kifisadi fisadi kama ya kwetu, inaweza ikaendeleza nini? Ikaendeleza uharamia. Kwa mfano kwenye process ya kuandaa daftari la wapiga kura, kwani hatutumii nani teknolojia? Si tunatumia teknolojia hiyo. Permanent voter register ya Tanzania imekuwa bora kiasi gani kwa sababu ya kutumia teknolojia? Matokeo yake ni kwamba matokeo ukizungumza hivi, wapiga kura walioandikishwa ni milioni 29 nao wasema tume kweli,
Hapana, sio kweli,
au waliopiga kura ni milioni 15 waliowasema kweli?
sio kweli.
Kwa hiyo technology by itself inaweza ikahujumiwa. Lazima kuwe na masharti ya kisheria yatakayohakikisha kwamba teknolojia haitumiki kuhujumu. Swali la mwisho la Grayson kuhusu uraia, na mimi nakubaliana na Grayson kwamba CCM na serikali zinacheza mchezo mbaya sana wakati wa uchaguzi, mchezo wa kuengua wagombea wa upinzani kwa kuwasingizia sio raia, au kukataa kuandikisha watu kuwa wapiga kura kwa kudai kwamba sio raia kwenye maeneo ambayo yana upinzani. Ukitembelea mikoa yote ya pembezoni, mikoa yote ya mipakani, hasa mikoa ya Mara, wilaya za Tarime, Rorya, mikoa ya Kagera, Kagera mkoa mzima, mkoa wa Kigoma, Kigoma mwambao mzima ule kuanzia kaskazini unakopakana na Bukoba na Kagera all the way mpaka nini? Mpaka Songwe, mkoa wa Songwe wenyewe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe kule ziwa Nyasa, Ruvuma na Mtwara. Kuna unyanyasaji mkubwa sana wa watu hasa wapinzani kwa sababu za uraia, na inaanza kuingia sasa kwenye mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Hii ni kitu ya hatari sana. Kutangaza wananchi sio raia, manake ni kuwaambia kwamba nyie hapa sio kwenu. Kwa mnaofahamu historia, kilichoharakisha Mobutu kuondolewa madarakani ni kuwatangaza wale Wanyamulenge kuwa sio raia wa Kongo. Wakachukua silaha kaenda vitani. Na sio Kongo tu, Ivory Coast walipigana vita mbaya sana walipotangaza kwamba wale watu wanaotoka maeneo ya kaskazini yanayopakana na Mali na Burkina Faso sio raia, wakiwa wanamlenga rais aliye rais wa sasa Alassane Ouattara, kwa sababu wazazi wake walitokea Burkina Faso. Kwa kuna mambo mabaya sana yanafanyika kuhusiana na swala la uraia. Sasa uchaguzi kwa kawaida huwa ni uchaguzi unaoshirikisha raia. Kwa huwezi ukasema sheria za nchi zisiseme wewe sio raia, kwa hiyo hufai kugombea au hufai kupiga kura. Kwa sababu uchaguzi ni haki ya raia, inabidi sharti kama hilo liendelee kuwepo kwenye katiba. Kilicho muhimu ni kwamba inapofika kwenye utaratibu wa uteuzi wa wagombea, kama kuna pingamizi la kuhusu uraia, kama kuna pingamizi la kuhusu uraia, huyu anayeweka pingamizi kwamba wewe sio raia atakiwe kutoa uthibitisho kwamba huyu mgombea kweli sio raia. Uthibitisho manake nini? Ni wa aina gani? Kwa mfano, kama huyo mtu ameandikishwa kama mpiga kura, huyo mtu ni raia. Prima facie, haki ya kupiga kura ni haki ya raia. Kwa hiyo mtu akionyesha nina kadi ya mpiga kura, huyu ni raia. Akionyesha kwamba nimewahi kuwa kiongozi wa chama, uongozi wa chama ni swala la raia vile vile. Kama ulikuwa mwenyekiti wa CCM kama alivyokuwa bwana nani wale watu kina Ulimwengu hawa, Jenerali Ulimwengu, Amekuwa mpaka mjumbe wa vikao vikuu vya CCM, unamuhitaje sio raia? Mtu akionyesha passport ya Tanzania, mimi nina passport ya Tanzania hii hapa, huyu anahesabika ni raia. Mtu akionyesha kwamba cheti cha kuzaliwa na cheti cha kuzaliwa hiki hapa kinaonyesha nilizaliwa Mwanza na wazazi wa Kitanzania, huyu ni raia. Tuweke masharti yatakayozuia watu kutumia njia za kishenzi kuengua watu kwa sababu za kiraia za kutunga. Imeihusisha sana idara ya uhamiaji, haya mauchafu haya. Idara ya uhamiaji isiwe na kauli ya mwisho, haitakiwi kuwa na kauli ya mwisho kwenye masuala haya. Kama imekupa passport, inakupaje passport alafu baadaye iseme wewe sio raia? Kama ulikuwa kiongozi wa kijiji, wa diwani ulikuwa, kipindi kilichopita, leo unaambiwaje wewe sio raia? Kwa hiyo utaratibu wa kudili na mapingamizi ya uraia uwekwe kwa namna ambayo itazuia abuse, itazuia watu washenzi kuleta hoja za kishenzi. Mnakumbuka CCM 2010 Mwanza mjini walitaka kumwengua Mheshimiwa Wenje, waziri mgombea ni waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo ukienda kwenye nani, ukienda uhamiaji, waziri wao anataka awe apite bila kupingwa. Uhamiaji wanatoa barua ya nani kusema kwamba huyu sio raia, wasipewe kauli ya mwisho. Tukiweka masharti ya aina hiyo, matumizi ya uraia, ya hoja ya uraia kuengua wagombea kiharamia, vile vile itadhibitiwa. Tuendelee kaka Mwaipaya.
Asante. Asante. Antobi, nitakuachia ngoja nichukue maswali matatu ya mwisho kwa jina la Mboga Matunda.
Nakushukuru sana Mwaipaya, naamini unanisikia eh?
Unasikika loud and clear.
Asante. Cha kwanza nitoe shukrani zangu kwa makamu mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kujitolea kutupa mafunzo haya, ni muhimu sana kwetu na kwa kweli tumefunguka masikio na macho pia. Mheshimiwa mwenyekiti, kwenye mada ya leo, makamu mwenyekiti, kwenye mada ya leo umezungumzia hizi sijui taratibu za uteuzi na upitishaji wa wagombea. Mimi nina hoja ambayo nadhani tuna experience nayo lakini haujaizungumzia kwenye mazungumzo yako mwanzo mwisho. Ukiachilia kuwa na changamoto za kuenguliwa ama kuwekewa mapingamizi kutoka nje ya taasisi, kuna matukio ambayo yanatokea kwa kutokea ndani ya taasisi. Mimi na mfano wa jimboni kwangu Kigamboni mwaka 2020. Tulikuwa na tukio la mwanachadema aliyejiteua mwenyewe akaenda kuchukua fomu, akaondoka akatokomea porini kusikojulikana, akasababisha zoezi la ugombea na kampeni za mbunge kuchelewa kwa zaidi ya wiki 3. Nafahamu hilo lilitokea Mbagala na lilitokea Kilombero pia. Naamini katika mjadala huu tunajadiliana makamu mwenyekiti wa chama ambaye naamini hilo anaweza kulichukua na likafanyiwa kazi kutokea ndani ya chama, kwamba kuna namna nyingine ambayo tunajikwamisha wenyewe, lakini kwa kutokea ndani. Na kwa kutokea ndani ya chama, makamu mwenyekiti, tutengeneze utaratibu wa kutoa adhabu kali kwa mtu anayeamua kujiteua. Kama tukishateua mgombea, maana yake wanachadema wote tuna obligation ya kumuunga mkono mgombea wetu ambaye ameteuliwa na chama. Sio tena wanapatikana wahujumu kutokea humo humo ndani ya chama kuchelewesha taratibu na michakato ya chama kupata mgombea ambaye anaweza kusaidia chama kushinda.
Kumekuwa na matukio hayo maeneo mengi sana na nadhani hayajashughulikiwa kutoka ndani ya chama na ndio maana yanajirudia na yamekuwa yakijirudia mara nyingi sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hiyo ndio ilikuwa hoja yangu kwamba kutokea ndani ya chama tunafanyaje na tunatoa adhabu gani kwa wale wagombea wanaoamua kujiteua wakiwa hawajateuliwa na kamati kuu na hivyo kuhujumu chama kutokea ndani.
Asante.
Asante.
Wewe mboga matunda ni yule anaitwa Lucy Magereli.
Ndiyo.
Ndo mimi mkaka.
Sasa Mkungu, kwa nini hujitambulishi sawasawa?
Wachawi wengi.
Eh, hiyo sio sawasawa.
Sawa, nitabadilisha makamu mwenyekiti.
Wewe ulikuwa mbunge mgombea, halafu inabidi niulize ulize, mbona hii sauti kama naifahamu?
Ni mimi makamu.
Ah bwana, tujitokeze, tusio na hofu, wachawi wapo tu.
Naam, sawa, nimenote.
Haya.
Asante. Emmanuel, karibu kwa swali la pili. Emmanuel Kimaro. Baada ya hapo tutaenda kwa Joseph. Okay, Joseph karibu.
Ya, asante sana kaka Mwaipaya, na tunashukuru kwa fursa hii ya kuinteract na kiongozi tunayemheshimu sana.
Mjadala wa leo, kwa kuwa niko njiani naelekea mahali, naomba.
Mwaipaya, naongea mimi au kuna
Emmanuel, tafadhali, nimeshamruhusu mtu mwingine. Endelea Joseph.
Ya, tunashukuru kwa fursa ya kuongea na kuinteract na Mheshimiwa Tundu Lissu, kiongozi tunayemheshimu sana across the board, uwe Chadema usiwe Chadema, tunamheshimu sana huyu bwana na tunashukuru Mungu ametupatia mtu sahihi wa kutusaidia hata katika elimu ya uraia. Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu, mimi na swali moja huu utaratibu wa kujiachia kuwa at the mercy ya CCM, yani hii nomination process, unajua ilifikia mahali fulani ukipitishwa na mkurugenzi, mbunge akipitisha au diwani, mnashangilia, yani inakuwa kama ni stage moja muhimu sana kwenye uchaguzi, wakati uchaguzi ni kwenye kura, kwenye sanduku la kura. Why do we want to leave ourselves in the mess of CCM, hiyo bureaucracy ya CCM, kwa sababu hata suggestion sio kwamba na fault na wasiwasi bado kwa mfano ukiangalia Marekani, ni lini ambapo mgombea wa Democrat ilibidi mpaka kwanza apitishwe na tume au sijui na nini, yani kwa sababu chama kikishaamua kwamba huyu ndio mgombea wetu, provided amemiti masharti ya katiba kama ulivyokuwa unaelezea, kwa nini tena tujiruhusu kuwa kwenye hii mesi hii, yani tuwe kama tu, watu tunabembeleza kunyenyekea kwamba uteuliwe na maana, mpaka mkurugenzi naye anasema amemteua fulani as if kwamba ana mandate yoyote. Yeye pale kisheria alikuwa tu kusimamia taratibu zile basi, lakini sasa inakuwa kama ni stage muhimu. Ukiwa nominated na chama inakuwa kama ni stage muhimu sana pia upite kwa mkurugenzi, unakaa unasali, kitu ambacho sidhani kama ni sahihi. Why do we want to leave ourselves in this kind of a mess? Yani tuendelee sisi wananchi tunasubiri uchaguzi, tunajua kuna wagombea ambao tunawapenda, lakini mkurugenzi tu wa wilaya anatumia mambo. Na sasa tunapotaka katiba mpya, why can't we suggest a way ambayo kabisa itakuwa imetutoa kwamba mgombea akishateuliwa na chama au mgombea binafsi kama hiyo sheria, maana nayo hiyo nayo ungetusaidia, maana mahakama ya Afrika ilitoa uamuzi kwamba Tanzania lazima ipitishe ikubali kuwa na mgombea binafsi kwa sababu ni haki yake kikatiba. Wakadili dali hapo kina nani Masaju rafiki yangu alikuwa ndio Alikuwa mwanasheria mkuu akasema wanasubiri katiba mpya ndio waweke huo utaratibu. Lakini mimi swali langu ni kwamba kwa nini tunataka tujiachie tuwe chini, eh? Yaani hii process ambayo ni muhimu sana, kuwe na kamtu kamoja fulani hivi kanalala tu asubuhi kanaamka kana decide kwamba wewe huyu hata kuwepo, kwa sababu zile form, Mheshimiwa Lissu, zinaweza hata kuchafuliwa. Unaweza ukaandika jina lako Lissu alafu akaweka i kule mbele akasema umekosea, kwa sababu fomu hivi unavyomkabidhi zina ulinzi gani? Akishakuwa nazo anaweza kuchukua kalamu akaongeza herufi alafu ukaondolewa kwa sababu hiyo tu. Kwa hiyo mimi bado kama unaweza kufafanua pale kwamba tuwe na sealant ya namna gani ambayo ni tight kwamba wagombea wakishapitishwa na vyama vyao, ili mradi tu wamemiti masharti yale makuu ya katiba, kusiwe tena hapa na mtu mwingine kusema sijui aangalie sijui afanye nini. Asante sana kaka Mwaipaya, mimi nimemaliza, asante.
Asante sana, ubarikiwe sana. Twende swali la mwisho, swali la tatu kwa section hii. Emmanuel niambia yuko huko barabarani. Nani? Richard, karibu.
Asante, asante sana kaka Mwaipaya, nashukuru nisikuwepo muda mwingi, lakini nashukuru. Mimi nilikuwa na swali kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa sisi watu tunaotoka jimbo la Butiama, zamani Musoma vijijini, tumekuwa na kipindi kirefu sana cha kuto kupata wagombea, maana ma CCM wamekuwa wakijipitisha wenyewe kwamba wanapita bila kupingwa. Na bahati mbaya sana 2020 tulikuwa na Mahera ambaye Mahera ni anatoka hapa hapa kijijini. Sasa ni alitumika, kuna mtu amewasha maji, alitumika. Sasa mheshimiwa
Kaka Richard na commute ungezima kwanza ili tumsikilize kaka Richard.
Endelea.
Kaka Mwaipaya, niendelee?
Endelea kaka.
Asante. Kwa hiyo nasema kwamba tulipata shida kwamba Mahera alikuwa akitokea kwenye eneo letu hili hili, kwa hiyo aliendeleza kile ambacho CCM ameendeleza toka enzi za mkono mwaka 2000 baada ya ule uchaguzi wa 95 upinzani kuchukua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina swali kwa mheshimiwa hapo Mheshimiwa Tundu Lissu kwamba CCM wamekuwa wakitumia kigezo hasa hasa cha kusingizia kwamba wagombea wa upinzani hawajui kusoma na kuandika, licha ya kuwa unakuta mgombea ni msomi mzuri na ana sifa zote za kama nyaraka za kitaaluma anazo za kutosha, lakini wanatumia kigezo hiki kwamba hajui kusoma na kuandika. Sasa mimi nilikuwa naomba kupata ufahamu kidogo kuhusu hili swala kwamba hakuna sehemu ambako unaweza ukaenda mahakamani ukatafuta haki kama ukiwa wamekuengua kwa staili hii. Nashukuru mheshimiwa.
Asante. Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu kwa maswali haya matatu.
Asante, asante, nashukuru. Swali la Richard linaonyesha wazi kwamba hakuwepo wakati naanza kuzungumza, na kwa hiyo amepitwa na maneno yangu ya awali. Nimesema kuhusiana na utaratibu wa kutatua migogoro ya uteuzi wa wagombea. Sheria kama ilivyo sasa hivi inasema ukienguliwa, kata rufaa kwenye tume. Tume ikikukatalia au isiposikiliza rufaa yako na kuitolea uamuzi kama ambavyo ilifanyika sana kwenye uchaguzi mkuu uliopita, manake huna jinsi tena ya kuwa mgombea isipokuwa kusubiri uchaguzi upite, ndio ushtaki. Kwa hiyo kuna haki ya kushtaki, lakini ni baada ya uchaguzi, baada ya kuwa umevunjwa miguu kama mgombea, ndio unaambiwa sasa kashtaki, kwa nini ulivunjwa miguu, kwa nini ulizuiliwa kugombea. Na nimesema tatizo la utaratibu wa aina hii ni kwamba katika hali halisi hautekelezeki na haujawahi kutekelezeka. Ukiangalia idadi ya wagombea wanaokwenda watu wanaoshtaki kesi za uchaguzi kila mzunguko wa uchaguzi, haijawahi kutokea wabunge wa majimbo matano wametenguliwa ubunge wao na mahakama ya rufani ikasema hawa hawakushinda kihalali. Na sio kwa sababu chaguzi zetu ni safi, ila ni kwa sababu taratibu za kupinga matokeo ya uchaguzi mahakamani ni ngumu, haijawahi kutokea. Mimi nimefanya kesi hizo, sidhani kama kuna wakili Tanzania anayefikia kiwango cha kesi nilizofanya mimi za uchaguzi, sidhani. Na sisemi haya maneno kwa kijuujuu, ninafahamu kesi za uchaguzi. Taratibu za namna ya kutengua chaguzi haramu mahakamani ni ngumu, it is almost impossible, na ni taratibu za kisheria. Hatutakiwi kusubiri kutatua matatizo hayo baada ya uchaguzi. Tunataka kuzuia watu wasienguliwe. Tunataka kuwe na chaguzi zenye wagombea. Kwa hiyo mapendekezo ya marekebisho ambayo nimeyasema, kama ulikuwepo, yote yale lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba watu hawaenguliwi, au kama wanaenguliwa inafanyika kila jitihada ya kuwarudisha ili waendelee kuwa wagombea. Ndio maana nimesema kwanza, hizi sifa za kuengua watu na kuwaondoa kwenye kinyang'anyiro ziangaliwe upya. Kama mtu amekiuka masharti ya sheria ya kawaida tu, picha haijakaa vizuri, fomu hujajaza sawasawa, unajaza nyingine, picha unaenda kuleta nyingine, hujalipa ile nini dhamana ya shilingi 50,000, sijui ni 50,000 au 100,000 au 1,000,000 kwenye uchaguzi wa rais, hujalipa hiyo. Sasa hivi ni ground ya kukuondoa, unaambia kalete hiyo hela kesho, kesho kutwa, unaileta, unaendelea kuwa mgombea. Kama hujagonga muhuri wa katibu wa chama wa wilaya, umegonga wa katibu wa jimbo, unaambiwa kagonge muhuri wa katibu wa wilaya, leta fomu. Haya yote haya kwa sasa adhabu yake ni adhabu ya kifo, kifo cha mgombea, kifo cha ugombea. Pendekezo langu ni kwamba yote haya kama kweli yametokea, ni makosa yanayorekebishika. Makosa yasiyorekebishika ni yale, ni sifa ambazo zimewekwa kwenye katiba. Kama katiba imesema kwamba wewe lazima mgombea awe na miaka 18 au 21 ubunge au 40 urais, na hiyo nimesema tunahitaji kuijadili by the way. Hilo ni sharti la katiba. Kama katiba imesema kwamba uwe raia, hilo ni sharti la katiba. Kama sio raia huwezi ukagombea. Haya mengine ya sijui weka deposit, leta wadhamini, Kwa mfano, na mengine ya katiba nimesema yanahitaji kurekebishwa vile vile. Kwa mfano, hii dhana hii sharti kwamba mgombea urais lazima alete majina 200 kutoka mikoa miwili ya Zanzibar lina maana gani? Wakati ukipigiwa kura hawaji kuuliza umepigiwa kura wapi. Ukifikisha hizo wanazosema umeshinda tu, haijalishi umepigiwa Zanzibar, umepigiwa bara. Kuna nchi, Kenya ni mojawapo, ambazo zimeweka masharti kwamba ili mgombea urais ahesabike ameshinda uchaguzi, sio tu ashinde chaguzi majority ya kura, lakini unatakiwa vile vile upate kiasi fulani cha kura kwenye majimbo, kwenye kaunti, theluthi mbili ya kaunti za Kenya. Sisi hatuna masharti ya aina hiyo. Why then, kama hatuna sharti kwamba lazima uchaguliwe kwenye kaunti mikoa kadhaa, kwa nini tunaweka sharti kwamba lazima ukapate wadhamini 400 kutoka Zanzibar? Matokeo yake ni kwamba tunaingizwa kwenye gharama za bure, wakati kwenye uchaguzi hawataangalia umeshindia wapi urais wako. Kwa kuna yapo yanayohitaji kunini kuangaliwa upya. Ziwe sifa kweli, sifa za muhimu za kikatiba ndio ziondoe mtu kwenye kinyang'anyiro. Na hiyo sasa hiyo ni muhimu kwa sababu itaondoa huu utitiri wa mitego ambayo imewekwa sasa hivi ya kuzuia watu kugombea. Swali la Bwana Joseph anauliza kwa nini tujiweke kwenye huruma za tume kwenye huu utaratibu wa uteuzi wa wagombea eh? Kwa nini tuachie mtu mmoja au watu wachache ndio waamue nani mwenye sifa ya kugombea, na kwamba masharti, ukitimiza masharti ya katiba then uruhusiwe kugombea. Kaka Joseph, kwanza hiyo dhana na imani wanayo watu wengi sana kwamba Marekani unaweza ukagombea tu, hakuna mahali unapotakiwa kujaza fomu na ukatimiza masharti fulani fulani. Hiyo dhana actually ni dhana ya makosa kabisa. Chaguzi za Marekani, the only difference kati ya sisi na Marekani ni kwamba chaguzi zinaendeshwa kwa taratibu za kila state. Hakuna tume moja ya uchaguzi ya Marekani nzima. Ukienda Florida, utaratibu wa uchaguzi wa kusimamia uchaguzi wa Florida unakuwa tofauti na uchaguzi wa Texas, unakuwa tofauti na uchaguzi wa New York, lakini maeneo yote hayo yana watu wanaosimamia nani awe mgombea na nani asiwe mgombea. Lazima kuwe na mtu atakayepokea fomu za wagombea. Hiyo ipo Marekani na ipo katika kila nchi. Lazima kuwe na mtu ambaye atasema wewe fomu zako hazijakaa sawasawa, aidha karekebishe au aseme hugombei kabisa. The difference kati ya Marekani na Tanzania ni kwamba Marekani kuna fursa, kuna vizingiti vingi vya kuzuia abuse ya hawa wanaosimamia chaguzi. Hawa wanaosimamia chaguzi wamewekewa masharti mengi ambayo yanawazuia kufanya fujo za aina ya tunayofanyiwa sisi na tume ya uchaguzi. Kwa mfano, akikuengua, mgombea akienguliwa, mahakama iko wazi masaa 24 kwenda kuchallenge nini kuenguliwa kwa mgombea. Kwetu hakuna. Mgombea ikitokea hesabu za uchaguzi kabla hata matokeo hayajatolewa, hesabu inaenda vibaya vibaya, tunahofu kwamba watatufanyia uhuni hawa wanaohesabu. Kuna fursa ya kwenda mahakamani 24/7. Kwa hiyo system imeweka masharti na fursa za kuhakikisha hawa wanaopewa haya majukumu ya usimamizi wa uchaguzi hawayachezei. Ndio maana na hizo system na hizo taratibu zinaheshimiwa na zinalindwa. Ndio maana kuna uwezekano wa Rais Trump kumwambia msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Georgia ambaye ni Republican mwenzake, kumwambia usitangaze matokeo bwana, tafuta kura chache zilizobaki tushinde uchaguzi. Na yule msimamizi wa jimbo la Georgia akamwambia rais, kwenda zako, mimi nishtakiwe mie, nijaza ujinga nije nifungwe? Kwa sababu anajua huwezi uka-abuse madaraka namna hiyo na ukafanya nini, ukabaki salama. Kwa hakuna mahali penye uchaguzi usiokuwa na watu wa kuusimamia. Hakuna process ambayo wagombea wanajiweka tu. Wagombea, ili uwe mgombea lazima upeleke fomu za ugombea mahali fulani. Of course masharti ya namna nani fomu hizo sio ya ajabu ajabu kama ya kwetu, lakini kusema kwamba tunajiweka kwenye nani ya mtu mmoja au watu wachache, that is not entirely correct. Lazima kuwe na mtu officially aliye huru atakayesimamia hii process. Hoja yetu ni uhuru wa hao wanaosimamia hii process na uwezekano wanapofanya makosa wa kudhibiti makosa yao na kuyarekebisha kabla ya uchaguzi au baada ya uchaguzi. Ndio ishu kubwa katika uchaguzi wa kwetu, na ndio nani kubwa ya mapendekezo yangu. Tuwe na utaratibu utakaohakikisha kwamba huyu anayepokea fomu za uteuzi hafanyi haya manyanga ambayo tumeyaona katika nani chaguzi zetu. Hakimbii ofisi kama ilivyokuwa kwenye nani, kwenye majimbo kadhaa. Hakatai kuchukua fomu. Ndio maana nimesema pendekezo mojawapo ni ukikimbia ofisi, mchakato wa uchaguzi kwenye lile jimbo unasimama mpaka utakapopokea fomu. Ukiweka hivyo hawatakimbia ofisi. Ukiengua mtu akakata rufaa, mchakato unasimama. Sio watu wengine wanahangaika kwenye rufaa za maamuzi ya kijinga, huku wengine wanaendelea na kampeni. Ukiweka pingamizi, mtu akasimamishwa akakata rufaa, kampeni zinasimama mpaka rufaa itakaposikilizwa. Ukifanya hivyo hakutakuwa na uhuni kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Na pamoja na kupunguza hii mitego ambayo imewekwa kila mahali ya kutrip watu ili waenguliwe. Sasa yote hayo yanahitaji kusimamiwa. Tunahitaji mfumo wa uchaguzi, mfumo wa uteuzi wa kidemokrasia na wenye uwajibikaji kila ngazi. Kwa mfano kwenye rufaa, nimesema kwenye ripoti mojawapo ya watazamaji wa uchaguzi wanasema kwamba rufaa 616 kama sikosei, za walioanguliwa 2020 hazikusikilizwa. Katika situation kama hiyo, unaweka sheria inayosema mtu akikata rufaa kwenye tume, rufaa inatakiwa isikilizwe ndani ya siku kadhaa. Sasa hivi inasema isikilizwe ndani ya siku 2 sijui. Kama ndani ya hizo siku 2 tume haijatoa majibu, ihesabike kwamba rufaa imeshinda, mtu aendelee na kampeni. Italazimisha tume kusikiliza rufaa na kutoa maamuzi haraka haraka. Tume ikikosea, nimependekeza kuwe na fursa na haki ya kwenda mahakamani kabla ya uchaguzi haujafanyika. Na ndio maana nimesema kwa wagombea ubunge kunakuwa na jaji wa mahakama kuu yuko standby kusikiliza kesi za wanaowekewa pingamizi na kuenguliwa kwenye mkoa husika. Tume ikitoa uamuzi usioridhisha na kwenda kwa jaji, anapewa siku 2, 3, 5, anawasikiliza, anatoa uamuzi, kampeni zinaendelea. Unanifahamu? Kwa lazima kuwe na issue ni kudemocratize the nomination process na kuifanya iwe accountable, sio kuondoa wasimamizi kabisa. Huko ni kutupa mtoto pamoja na maji tuliokuwa tunamuoshea. You cannot throw the baby with the bath water. Tunataka mtoto abaki, maji machafu ndio tuyatupe. Maji machafu ni tume, katiba ya hovyo na sheria za hovyo za uchaguzi na wasimamizi wa hovyo wa uchaguzi vile vile. Swali la Mheshimiwa Lucy Magereli la watu kujifanya wagombea. Mtu hajateuliwa na chama, anaenda anajifanya ameteuliwa na chama. Kwanza kwa uzoefu wangu na kwa uzoefu wetu tu, ukichunguza hao wanaojifanya wameteuliwa na chama wakati hawajateuliwa na chama, mara nyingi ni watu wametumwa. Hawajatumwa na wanachama, wametumwa na watu wa upande wa pili, CCM, Usalama wa Taifa, nani hawa wanaosaidia nani? We leta fomu tutachukua za kwako. Ndio maana ya yaliyotokea Ruangwa kwa Majaliwa. Mtu ametengenezwa, sio mgombea wa chama, lakini ametengenezwa, amepewa fomu na mkurugenzi. Sasa namna ya kudili na watu hawa sio chama kuwachukulia hatua, ni kuweka sheria ambayo itafanya hizo njama zao zisiwezekane. Kwa mfano, katika kugombea sasa hivi, kamati kuu inapofanya nomination ya wagombea wa chama inawapa barua za utambulisho. Kwa hiyo wewe umeteuliwa kuwa mgombea ubunge, unapoenda kwa mkurugenzi, unapoenda kwa mkurugenzi una barua ya kuteuliwa na kamati kuu, ina muhuri na sahihi ya katibu mkuu Mnyika. Huyu anayekuja ameokotwa, sio alikomuokota, si inabidi aonyeshe barua ya uteuzi? Akitengeneza barua ya kuchonga, na inatengenezwa, sikatai kwamba hayajatokea, nafahamu yametokea. Kwenye kanuni zetu, kwenye kanuni za uchaguzi hizi hizi zinazotengenezwa na tume, kuna kifungu kinachosema panapokuwa na mgogoro kuhusiana na nani ni mgombea, Basi katibu mkuu wa chama husika anatakiwa aandike barua, na hiyo nafikiri iko sawa sawa, ili maana yake namna ya kuwaondoa hawa wahuni ni katibu mkuu. Kama kuna barua mbili za katibu mkuu, katibu mkuu anayejua kamati kuu ilimteua nani aseme kwamba mteule wa kamati kuu ni fulani na sio huyo mtu mwingine. Ilikuja nini? Nakumbuka Singida mwaka 2010 tuliletewa barua, tunamgombea, tumerejesha fomu, tunaenda kupeleka kwa mkurugenzi, tunakuta barua ya naibu katibu mkuu wa chama inasema kwamba sisi jimbo la Singida mjini hatujaweka mgombea. Naibu katibu mkuu wa chama, sitamtaja jina. Sasa mimi ambaye nilikuwa najua tunamgombea Singida mjini, nikaingilia kati, nikamwambia katibu mkuu Dr. Slaa wakati huo, Dr. Slaa, naibu wako amesema, ameandika barua kwa mkurugenzi, wanataka Mo Dewji, ilikuwa mbunge mgombea wa CCM alikuwa Mo Dewji, wanataka Mo Dewji apite bila kupingwa. Sasa naibu katibu mkuu wako ameandika barua kwa mkurugenzi hapa kwamba sisi hatuna mgombea. Upumbavu! Andika barua. Na katibu mkuu Dr. Slaa akaandika barua haraka haraka, akaifax, tukampelekea mkurugenzi, tukamwambia sasa barua ya katibu mkuu wetu ni hii. Hayo kwenye eneo hilo specifically, nafikiri kuna adequate protection. Kama kuna mtu anajifanya sio nani, ameteuliwa na chama wakati hajateuliwa, remedy ipo kwenye kanuni za sasa. Kuna mahali ambapo pana tatizo na nilifikiri ungeuliza kwenye eneo hilo. Imetokea mahali sehemu kadhaa kwamba wanatugawa sana hawa washenzi hawa. Kuna mahali CCM wana katibu wa chama wa wilaya wa Chadema na sisi tuna katibu wetu wa wilaya. Kwa hiyo unakuta yule katibu wa wilaya wa Chadema aliyewekwa na wana CCM na mkurugenzi na bwana DSO wa wilaya ile, yule ndiye anaandika orodha za nini, anatoa barua za wagombea wale ambao wamewaweka ili waje wajitoe baadaye. Halafu hawa wagombea halali wa chama ambao barua zao zimeandikwa na katibu zimegongwa muhuri na katibu halali wa chama, wakienda wanaambia, bwana, sisi tuna barua za katibu wenu wa chama fulani, hii hapa, huyu sisi hatumtambui. Katika mazingira hayo tumehujumiwa sana. Dawa yake ni ile ile. Inapokuwa kuna mgogoro juu ya nani ni kiongozi anayetakiwa kusaini fomu, mwamuzi awe ni katibu wa chama, katibu mkuu wa chama. Katibu mkuu wa chama ndio anawajua makatibu wake wa majimbo, makatibu wake wa wilaya, makatibu wake wa mikoa, makatibu wake wa kanda. Kwa kukiwa na mgogoro wa aina hiyo, katibu mkuu anaweka nini? Ana clarify. Fanya hivyo mambo yataenda vizuri. Nafikiri nimemaliza maswali kaka Twaha.